Unapokuwa mwamini wa shukrani, kila ulichokianzisha humalizwa. Kila ulichogusa hakikwami, kinamalizwa. Hii inaitwa the anointing of perfection. Kila unachokianza kukifanya humalizika. Nafahamu kuna roho wa kutokumaliza mambo. Nimeona watu wengi sana wapendwa, wanaanza shule wanaachia katikati, wanaanza biashara wanaachia katikati, wanaanza project wanaishia katikati. Anafungua kapeji ka Instagram na kufanya hivi, anaishia katikati. Ni wazuri sana wa kuanzisha, sio wazuri wa kuendeleza. The spirit of consistency hawana, wana spirit ya kuanzisha tu. Naomba nikwambie, tamani kuendeleza na kumaliza, sio kuanzisha tu. Hapana. Hawapewagi zawadi na medal wanaoanza kukimbia. Wanapewaga medal wanaofanya nini? Wanaomaliza. Ndoa peke yake ndio kitu wanatoaga certificate kabla mjaanza. Vitu vingine vyote duniani mnapewa baada. Mkishamaliza ndio unapewa. The anointing to perfection. Ni vitu gani ambavyo umetamani kufanya ukaanza ukaacha? Ni vitu gani ambavyo umejiweka tayari kuanza na unajua kabisa ulishaanza lakini hujaendelea, umeacha? Au sasa hivi unafanya na unajijua kabisa uko karibu na kukata tamaa, yaani unaona kabisa mwaka kesho hutofanya hicho kitu. Na kuna watu wanafikiri sifa, kila ukikutana naye, vipi ile biashara yako? Ah, ile hivi uliniacha na biashara gani? Ah, ile nishaacha, sasa hivi na biashara nyingine. Unafikiri sifa kila siku na biashara nyingine? Hapana, wenzako wanafungua biashara mpya, sio wanabadili, sio wanaacha. Wanaongeza hizo biashara. Kila kwa sasa hivi na biashara hii ni mpya, inaongeza kwenye nyingine. Wewe unaacha hii, unaacha hii. Ulikuwa kwenye samaki unatoka umeenda hivi, ulikuwa kwenye hichi umeenda hivi. Na kuna wengine wako mpaka chuoni. Mimi niko chuo kikuu, akifika anataka kusoma hichi, anaondoka. Anataka kusoma hichi, anaondoka. Anataka kusoma hichi, anaondoka. Mpaka anajikuta anasoma kitu ambacho mwenyewe hakijui. Mbona umeopt hichi? Ah, nimeangalia tu. Naisikia huko hawafeli. Kwa hiyo unajikuta unaenda kusoma kitu kwa sababu tu, yani sababu moja tu, kwa sababu hawafeli. Alafu unashangaa kweli unafaulu lakini unafeli maisha. Ila kozi umefaulu. Alafu maisha yamefanya nini? Yamekupiga. Muujiza namba 4. Muujiza namba 4. Unapokuwa mwamini, unapokuwa mwamini wa shukrani, unapokuwa mwamini wa shukrani, baraka zako zinatunzwa. Baraka zako zinatunzwa. Unapokuwa mwamini wa shukrani, when you become a grateful believer, baraka zako zinahifadhiwa. Baraka zako zinatunzwa. Naomba niwaambie watu wa Mungu, ni jambo moja kubarikiwa, ni jambo la pili baraka zako kubaki. Baraka zako kubaki ukazi experience. Nimeona watu wengi wanabarikiwa, baraka ya shule, baraka ya kufaulu, anabarikiwa, anapata baraka, anafaulu vizuri sana, akienda mtaani, no job. Nimeona watu wanafanikiwa, anamaliza kupata kutoka shuleni, anapata kazi ndani ya mwaka huo huo, anafanya kazi miaka miwili mitatu, ananunua gari ndani ya mwaka mmoja huo, ajali, amekufa. Baraka ya kufaulu ilikuwepo, baraka ya kupata kazi ilikuwepo, baraka ya maisha hamna. Nimeona watu ambao wanafaulu maisha yanawanyokea vizuri, wana date vizuri, mahusiano yao yako very stable, wanaolewa, baada ya muda mfupi unashangaa ame divorce. Baraka ya ndoa ipo, baraka kukaa kwenye ndoa haipo. Nimeona watu ambao wanabarikiwa miaka, wanasema baba yangu ana miaka 110, 105, sasa hivi yuko mwaka 95, wa celebrate maisha ya baba, lakini masikini sana. Kwa baraka ya umri ipo, baraka ya mafanikio hakuna. Namwambia Mungu, sitamani unipe miaka mingi sana kama sifa tu alafu sina uchumi mzuri. Bora niondoke mapema. Natamani miaka mingi na miaka hiyo niwe na uchumi mzuri. Ukizeeka ukawa na siku nyingi huna uchumi mzuri, unaanza kugombana na watoto wako wakuletea wajukuu. Na tena wajukuu nikae napo, ukijua kabisa wakiletwa na sukari inakuja, maziwa yanakuja, Unga wa sembe unakuja na unawapiga, mnaleta watoto hapa, mmeacha tu, hamjaleta chakula hapa, watakufa. Lakini wakija na unagonga na unaanza kusumbua watoto wako. Kuna watu wengi wanaletea clients wazee wao kule ofisini, wanasema, Mauki, ongea na baba yetu bana. Akai kijijini, anakuja tu Dar es Salaam. Sasa hana hela, umri mwingi lakini hamna uchumi. Kwa hiyo inabidi uforce watoto wako. Na ukiona yule mjini hawataki kuleta, unawaambia ugonjwa wangu umeshaanza, naomba nije kupima. Mnampeleka hospitali, akipima akimaliza hatoki. Hatoki. Mzee mmoja akawaambia watoto wake na walaani, wakamleta ofisini kwangu, bwana hebu ongea na huyu mzee. Mbona anatutishia atatulaani? Nikamwambia vipi? Nikamwambia wapumbavu hao wamenifanya mimi ndio mlezi wa watoto wao. Nikamwambia kwa nini? Wanaondoka wote, wananiachia remote na viwatoto, vijukuu vina fujo. Nikamwambia mzee, sasa ungerudi nani? Home. Na maisha magumu kule. Sasa amerudi hapa. Kuna kipindi wamekaa hawana mdada wa kazi. Babu si yuko bana, wanaacha watoto chezeni na babu hapa likizo. Babu akaona hawa washanjeuza usigeli hapa. Akamwambia nitawalaani. Hataki kutoka. Vitu viwili vitakavyokusaidia upate baraka ya siku za baraka na breakthrough katika maisha yako. Maandiko yanasema waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri yenye ahadi, upate heri na siku. Heri maana yake nini? Blessings, breakthrough. Siku maana yake nini? Number of days. Kwa maana hiyo Mungu anatamani usiwe tu na siku nyingi. Anatamani uwe pia na baraka kwenye hizo siku. Kwa kitu cha kwanza kitakachoweza kukusaidia kupata siku na baraka, ukaishi muda mrefu na baraka kama Abraham na kina Nuhu na kina nani, ni kuheshimu baba yako na mama yako. Jambo la pili, maisha ya shukrani. Maisha ya shukrani. Danieli, kama mnajua historia yake, huyu mheshimiwa, huyu kijana alikuwa ni baadhi ya vijana wengi ambao walitolewa Yerusalemu kuletwa Babeli, Babylon, ili kuwasaidia kwenye baadhi ya vitu na teknolojia na vitu, kwa sababu walikuwa watu wana akili sana kutoka kule. Wakaletwa huku, wakawekwa kwenye darasa, wakafundishwa ili waanze kwenye ufalme wa mfalme akiwa anaitwa Nebukadreza. Nebukadreza akaota ndoto, akashindwa kutafsiri, waganga, wachawi, wanajimu, Wakaldayo. Danieli akamtafsiria. Jamaa akala majani kama ng'ombe, akarudi kwenye ufalme wake. Baadaye akafa. Mtoto wake anaitwa Belshaza akawa mfalme. Belshaza akaota ndoto ile mene mene tekeli na peresi. Danieli akamtafsiria. Kwa hiyo amekuwa kwenye uongozi wa Nebukadreza baba, amekuwa kwenye uongozi wa Belshaza mtoto. Sasa hapa yuko kwenye uongozi wa mtoto wa Belshaza, Dario, mfalme Dario. Dario anafahamu kabisa Danieli alivyoishi na baba yake na babu yake, katafsiri mambo makubwa, anajua kabisa huyu jamani kichwa, anampenda. Lakini wanafiki wanataka kumchongea na kila njia kumkamata Danieli. Hawezi kumkamata kwa sababu in everything ameonekana yuko perfect. Huwezi kumhukumu, huwezi kumuongea uongo, huwezi kumkamata. Wakasema huyu ili tumpate, mtafutie kitu kinachohusu kuomba. Huyu jamaa haachi kuomba, tumtafutie kitu kinachohusu kuomba. Akaenda kwa mfalme akamwambia, tengeneza sheria, mtu yoyote atakaye asiyeomba kwa miungu yako wewe atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme bila kujua kwamba wanamtafuta Danieli akaweka muhuri, linaloandikwa na mfalme litimie. Maandiko yanasema Danieli baada ya kuwa na uhakika kwamba sheria imeshapitishwa na mfalme ameweka muhuri, akaenda nyumbani kwake kama kawaida, akafungua milango kuelekea Yerusalemu. Waislamu wanaita kibla, unageukia sehemu takatifu. Na ndilo alichofanya mheshimiwa Danieli, akafungua milango kugeukia Yerusalemu, akaanza kuomba. Maandiko yanasema mara tatu akawa anapiga magoti akishukuru. Danieli hapa anashukuru kwa nini? Anajua kabisa ya kwamba sheria imeshapita. Kwa hiyo kwa huku kupiga magoti na kuomba, ndio tiketi ya kifo changu, na nitawekwa kwenye tundu la simba, na lazima watanikamata kwenye hii, kwa sababu siwezi kuabudu Mungu mwingine. Kwa alishamwambia Mungu ya kwamba najua kinachofuata hapa ni kifo, naomba ninakushukuru kwa sababu wewe huwa unanilinda. Akaendelea na sala zake akiwa amefungua madirisha kama anavyofanya kila wakati, anashukuru. Maandiko anasema akaendelea kushukuru kama alivyokuwa anafanya. Wakamdaka, wakamwambia mfalme, jamaa hajaabudu kwa jina lako na kwa miungu yako. Nani? Danieli. Mfalme akapata shida sana, kwa sababu alikuwa anampenda, alikuwa anatamani amlinde, anatamani amwepushe na kile kifo. Wakamwambia ulishasema na ulishasign, lazima jamaa afe. Wakamchukua wakamweka kwenye tundu la simba. Ukisoma maandiko, historia ya wale simba, walikuwa akitupwa mtu kule hafiki chini, wanaanza naye juu angani tu, akishafika kwisha habari yake, wanamla. Akawekwa kule jamaa. Ukiangalia hadithi hii, asubuhi wa kwanza kwenda kwenye tombo, kwenye ile the tunnel, the tomb of lions, ni yeye mfalme. Jiulize, mfalme anaenda vipi asubuhi kama unategemea kwamba tulivyomtupa akashaliwa? Kwa sababu gani? Mfalme ndani yake alikuwa ana imani ya kwamba huyu jamaa, Mungu anayemwamini, Mungu anayemshukuru huhifadhi baraka zake. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua alikuwa anategemea huyu jamaa asiwe amekufa, alipofika aliita Danieli, upo? Akamwambia nipo. Simba wamekubakiza? Akamwambia sio wamenibakiza. Kuna Mungu ametuma malaika zake wafunge makanwa. Makanwa ni yale midomo yake, meno yao. Mungu ametuma malaika wafunge. Kwa hiyo naomba nikwambie, kati ya baraka alizokuwa nazo Danieli za kutafsiri zilikuwepo. Jana tulisoma verse moja, anasema yuko mtu kwenye ufalme wako mwenye roho mwema kupita kiasi, maarifa kupita kiasi, uwezo kupita kiasi. Hizo baraka zote alikuwa nazo, lakini pia alikuwa na baraka ya ulinzi ikahifadhiwa. Kwa nini? Akafungua madirisha, akashukuru. Tunaongea level ambayo mara nyingine unabarikiwa au unapita kwenye nyakati ambazo unasahau kwamba umebarikiwa. Zile baraka zinakuwa zimehifadhiwa katika hali ambayo zinakukumbusha zenyewe kwamba usifikiri hatupo, tupo na wewe.